Watu watazungumza nini baada ya mimi kuondoka? Huyu mama kabla ya uigizaji bila shaka alikuwa ni mama wa kawaida, na mwanaye ndio alikuwa anaigiza, yeye alikuwa haigizi. Lakini leo tumejumuika hapa pamoja kwa sababu alifanya kazi akagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo sisi sote kwa ujumla wetu tujitahidi sana kugusa maisha ya watu. Mtu yoyote anayegusa maisha ya watu ni lazima atakumbukwa. Historia ya Abraham Nobel wengi mnaifahamu. Alijulikana kama mtu aliyetengeneza risasi na mabomu ya kuua watu. Siku alipofariki mdogo wake, watu wakafikiria amefariki yeye, wakawa wanasema yule muuaji wa watu anatengeneza risasi amekufa. Aliumia sana moyo wake, akasema nitaibadilisha hilo jina. Akaanzisha tuzo za Nobel. Alipokufa Abraham Nobel, hakukumbukwa kama mtu aliyetengeneza risasi akaua watu, bali alikumbukwa kama mtu aliyeanzisha tuzo ya Nobel iliyoibadilisha dunia. Hivyo sisi sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kubadilisha historia zetu. Siku tukiondoka, watu watukumbuke kwa mambo mema tuliyoyatenda. Cha muhimu, siku unakufa utakuwa unafanya nini? Kila mtu ajiulize, siku ya kufa utakuwa unafanya nini? La mwisho, marehemu alikuwa mpenzi wangu. Najua watu wengi hamfahamu, lakini mimi marehemu alikuwa mpenzi wangu. Tulikuwa na uhusiano wa karibu sana, na mara nyingi alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu. Sasa ameondoka, najua ameniachia watoto. Mimi ndo nitakuwa baba yao na mimi ndo nitawalea. Asanteni kwa kusikiliza.
Walikuwepo. Wanatajwa akina Musa, tunajua walikuwepo. Maandiko yanasema huyu tajiri, huyu mtu tajiri aliishi kwa anasa, aliishi kwa anasa katika dunia. Utajiri wake sio shida, shida aliishi vipi? Na maandiko yanasema kuwa na mtu tajiri, na huyu mtu tajiri alikuwa na ufahari, lakini pia kulikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Na hawa wawili wanatufundisha kwamba uwe tajiri uwe maskini, kuna siku utakufa. Hiyo haichagui. Hiyo ndio siri kubwa aliyoificha Mungu. Kama tajiri angeweza kulipa gharama asife, watu wangelipa gharama yoyote, ndugu zao wasingekufa. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yana siri kubwa. Huyu tajiri akawa anakula kwa anasa, na maskini Lazaro.
Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Na mwanga milele
Kelo kelo
Pi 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 kulela. Kelo kelo kuona lela. Mare ya mama
oyo
mare
ya mama oyo
Pepe pepe.
Una baya mama, Mungu akusamee mama. Wewe ndio mama yetu, wewe ndio kila kitu. Uende salama huko ulipo mama. Mama, mama wewe mama. Mamangu ndio wewe. Mungu akusamee mama. Mungu akusamee. Mungu akusamee. Mungu akupe pumzi mama. Mama, Mungu akusamee. Mungu akulinde. Mungu akufanyie kila jambo dunia hii. Wewe Mungu akusamee kwa kila jambo. Mama, mama, jamani mama. Yala, ya.
Mlimuita mama, mlimuita dada, na kuna wakati mtakuwa mnapitia katika hicho kipindi mkitamani kumuita tena, lakini hataonekana tena. Poleni sana, na Mungu awe nanyi katika kipindi chote hiki. Pole familia, poleni sana familia. Lakini nimefurahi kumsikia Azizi. Azizi, msiba huu ni wako, hauepukiki. Lakini jambo ulilofanya ni jambo la kimungu, umetoa na ajira hapo hapo. Naamini Mama yangu aliyelala pale amefurahi kwa neno uliosema wewe. Kwa mara ya kwanza tasnia ya filamu lina janga la msiba, kama alivyosema mkuu wetu hapo Watafu, tunaungana, tunaacha makando kando yetu, tunakuwa wamoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umetupa faraja sana leo kwa mara ya kwanza toka nchi imepata uhuru, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Chalamila, mama huyu aliyelala hapa
Are you ready to step into the future? Discover the potential of tomorrow with Digital Regenesis.
ameposti na kutupa pole kwenye Twitter yake, kwenye Instagram yake. Hatujawahi kupewa sifa hii kubwa, lakini leo Mheshimiwa Rais anatambua mchango wa wasanii mmoja mmoja. Hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Chalamila, umetuambia hapa unatupa milioni 5, milioni 15. Katika hiyo milioni 15 nikawa naongea na rafiki zangu, kwa nini iwe 15? Kwa niaba ya mama huyo aliyelala hapa pembeni. Nikamtumia message hapo Mwamposa, vipi? Akasema kuna 5, kwa hiyo imefika 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamposa, Mungu akuweke sana. Nikaongea hapo na Ally Kamwe, vipi? Akaniambia mimi natoa milioni 3, kwa hiyo una 23. Nikaongea na rafiki yangu Shafi, vipi? Akasema na mimi na 3, kwa hiyo na huu mfuko, Mheshimiwa Chalamila, nikuombe huu mfuko usiwe mfuko kwa ajili ya kulabata au nini. Ni mfuko ambao uandaliwe kwa ajili ya wasanii. Akitokea msanii ana maradhi ndo tukachote hapo. Tusisubiri msanii mpaka amekufa ndo tuchangishane. Uwe mfuko wa maradhi wa kukimbiliana. Naomba sana, msanii anaumwa tuchote hapo kwa Chalamila. Tena uitwe mfuko wa Chalamila, tunachota chap, unapelekwa kwa msanii mgonjwa. Msanii amekufa tunachota chap, unapelekwa, tunaandaa mazingira mazuri. Na sisi kama mama ongea na mwanao, nimepiga piga simu na mimi huko, nimepata na mimi milioni 5. Kwa hiyo tuko vizuri na nitakukabidhi Mheshimiwa Chalamila, na ukiona nimechelewesha we nitolee, halafu baadaye tutaenda. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Mungu yu mwema, oh yu mwema, oh ameni. Amena ni mwema maishani mwangu, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema. Nicole Oro. Baba, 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 hi. Ma shangazi kaja, kaja.
Sipendi, nakwambia sipendi. Mboto unamwendekeza yule Mboto. Mimi sipendi tabia zako, lakini Mboto mimi na hatuna ugomvi jamani katika maisha yetu.
Mungu yu mwema, oh, yu mwema, ah, amenipa.